Wakati dunia ikiendelea kupambana na masuala ya usawa wa kijinsia, ndivyo ambavyo inapaswa kuendelea kuhakikisha usawa unakuwepo pia kwa watu wenye ulemavu ama watu wenye mahitaji maalum, kwa kuwa walemavu au watu wenye mahitaji maalum wana haki ya kushiriki mambo mbalimbali katika jamii, ikiwemo kupata elimu, kufanya kazi, kushiriki michezo na kadhalika kama watu wengine. Hilo ni moja kati ya mambo yaliyoshuhudiwa katika viwanja vya chuo cha ualimu TTC Manispaa ya Mtwara Mikindani katika tukio la kufunga mashindano ya kitaifa ya michezo na taaluma katika shule za msingi UMITASHUMTA, ambapo Faida Online TV imeshuhudia mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mashindano hayo, ikiwemo walemavu kushiriki kikamilifu katika michezo mbalimbali, pia kuwepo wafasili wa lugha ya alama ikiwa ni nyenzo muhimu ya wao kushiriki vyema mashindano hayo. Na hawa ni baadhi ya watu wenye mahitaji maalum walioshiriki mashindano hayo, na hapa wanaelezea furaha yao.
Kwa majina naitwa Taufiki Mohamed Ismaili, nasoma shule ya msingi Majengo. Nilikuwa nacheza riadha maalum na mpira wa kengele goalball.
Umejisikiaje kushiriki?
Na nimejisikia vizuri, afya yangu iko bora hadi sasa hivi, na nashukuru Mungu kufika hadi hapa. Nawashukuru walimu wote waliokuwa wanasimamia hadi hapa. Na washauri watu wenye ulemavu kama mimi wasiogope na wao wana nafasi kama watu wengine.
Basi kuna t-shirt ya mkuu wa mkoa,
Mimi jina langu naitwa Mwalimu Nasolo Ibrahimu.
viatu na Peace Justan.
Ni mwalimu ambaye anatokea shule ya msingi Lukuledi maalum ambayo iko wilaya Masasi DC.
Mheshimiwa RC mtu bingwa sana Kanal Abbas Ahmed Abbas.
Ndio.
Mmejisikiaje kushiriki kwenye tukio kama hili katika hali wale watu ambao wana ulemavu kushiriki kwenye tukio la hivi?
Sisi kama walemavu tumejisikia vizuri kushiriki michezo hii kwa sababu kwa mfano kama viziwi tumeshiriki mpira wa miguu, tumeshiriki vizuri na tumeshukuru sana kutokana na michezo ya mpira wa miguu.
Viatu visogee, viatu juice tano na t-shirt ya mkuu wa
Ndio.
Mmejionaje kama kuwepo kwenye nafasi hii sasa?
mkoa
Thamani yenu mmeiona hapa?
vya Mheshimiwa RC hivyo watu wa media muone pia RC amefikiwa. Hapa tulikuwa bado MC hajafikiwa.
Mwaka jana sisi kama viziwi mkoa wa Mtwara tulishinda nafasi ya pili kitaifa. Kwa hiyo mkoa wetu tunafanya vizuri sana kwenye mambo ya michezo, hasa mpira wa miguu, kwa sababu lengo letu mwaka huu tushinde nafasi ya kwanza.
Basi picha pamoja kwa wale mlio tayari na vifaa, na mwandishi wa safari bwana Kasembe naye hajafika.
Lakini pia vile vile tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata nafasi kuwashirikisha walemavu wote ambao wapo Tanzania kushiriki michezo mbalimbali, kwa sababu tunafahamu walemavu kwamba michezo tunapata afya bora, lakini pia michezo ni furaha.
Wa Minyembe wako wapi? Wa Minyembe? Minyembe huyo hapa, mwakilishi wa Minyembe.
Vile vile mwanafunzi anaposhiriki masuala ya mchezo anakuwa mzuri kwenye masuala ya kitaaluma.
Hapa kuna t-shirt ya RIO, kuna t-shirt ya MC.
Lakini pia jambo la pili, naendelea kuishukuru serikali kwa kusaidia miundombinu iliyokuwa bora, hasa mfano Lukuledi maalum wamewatengenezea miundombinu bora ambayo inafaa kwenye masuala ya michezo,
Na mimi naomba nitie
kwa sababu hii inafanya kutengeneza hali ya urafiki na kwa watu ambao na kawaida pamoja na walemavu. Vile vile kuna changamoto chache ambazo zinajitokeza hasa kwenye michezo hii ya hawa watoto wetu ambao wana mahitaji maalum walemavu. Kwa mfano, mchezo wa wasichana netiboli bado hatujaupata, riadha pamoja na michezo mingine yote ambayo watoto wa kawaida wasiokuwa na ulemavu wanashiriki, na sisi tulikuwa tunapenda tushiriki kama viziwi.
kwa Rayoni, wananchi naomba nibadilishane na ya kwake, ya Yanga itaniumiza. Wananchi wataniumiza.
Kipi ambacho sasa hivi kimekuwa kama changamoto na natamani kiboreshwe zaidi hasa katika wakati mwingine?
Picha pamoja, naomba tusogee hivi. Sogeeni hapa.
Tunapenda wanafunzi wote washiriki kama wanafunzi wa kawaida.
Wale waliochukua zawadi.
Hilo ndilo jambo ambalo kwetu ni changamoto. Kwa mfano, mpira wa miguu wasichana lazima wawepo, lakini sasa tunashangaa walemavu hawapo.
SDA mko wapi?
Mfano viziwi netiboli tulipenda lazima wawepo, ndilo changamoto kubwa.
Mama tamaduni.
Riadha nayo pia tunapenda watoto wetu washiriki, kwa sababu viziwi ni watoto ambao wana uwezo mkubwa katika michezo mingine yote ambao wanashiriki watoto wa kawaida, hata kwenye kuwapima, hata tulivyowapima.
Maafisa elimu tafadhali. Maafisa elimu msubiri kidogo, sogeni vizuri. Tayari eh? Asante maafisa elimu. Tayari tupishe walimu. Watu wa UMISETA mkajiandae vizuri.
Lakini pia vile vile kwenye michezo hii serikali pamoja Na Mama Samia tunamshukuru sana kwa sababu amewashirikisha sana watoto wenye ulemavu hasa viziwi katika mambo mengine yote ya kimaendeleo katika masuala ya kielimu.
Hapa wana vumbi.
Asante sana.
Hata hivyo, shirika lisilo la serikali la Sports Development Aid, yani SDA, limeendelea kuwasha taa kwa watu wenye ulemavu mkoani Mtwara kwa kusaidia vifaa vya michezo maalum kwa ajili yao ili kuongeza hamasa ya ushiriki wao kwenye michezo.
Naitwa Thea Swai, mkurugenzi wa shirika la Sports Development Aid. Leo tulikuwa hapa katika viwanja vya TTC katika tukio la ugawaji wa vifaa vya michezo kwa ajili ya shule 50 ambazo tunafanya nazo kazi katika mradi wa Empowered Girls Speak Out. Vifaa hivyo ni mipira pamoja na vifaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu na vifaa kwa ajili ya michezo ya riadha. Nia ni kwamba tunatamani kuona makundi yote yakishiriki michezo, yaani vijana wenye ulemavu na hata wale wasiokuwa na ulemavu.
Naitwa Jacqueline Mpunjo, natokea Sports Development Aid. Sisi kama Sports Development Aid tumekuwa mstari wa mbele kabisa kufanya kazi na watoto na watu wenye ulemavu, kwa sababu kama tunavyojua kundi hili limekuwa likisahaulika kwenye jamii, si katika nyanja ya elimu tu, bali pia katika nyanja ya michezo. Kwa hiyo sisi kama Sports Development Aid tunasema michezo kwa wote. Ni lazima tuwashirikishe watu wenye ulemavu kwa sababu wao wana haki sawa sawa na sisi ambao hatuna ulemavu, na kuna michezo ya aina yao pia. Lakini pia hata kwa hiyo michezo yetu ambayo tunacheza sisi watu ambao sio wa ulemavu, tunaweza kuwashirikisha tukacheza kwa pamoja, tunaita michezo shirikishi. Na kama tunavyojua faida za michezo zina apply same same kwa wao pia. Kama ni kuweka mwili fit, pia na wao itawasaidia kuweka miili yao iwe sawasawa. Kama itakufanya kupunguza stress, pia kwa wao pia ita apply the same. Lakini pia kama ni kupata ajira, tunaona kuna michezo mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakashiriki kwa kufanya kama ni ajira, wakajipatia ajira na waweza kujiajiri wao kama wao.
Faida Online TV inatoa kongole kwa halmashauri zote mkoani Mtwara na kamati nzima iliyoratibu mashindano haya ya UMITASHUMTA kwa kuona umuhimu wa watu wenye ulemavu ama watu wenye mahitaji maalum kushiriki katika michezo, pia kuweka mazingira wezeshi ya watu hao kushiriki vyema kama watu wengine. Jamii ichukue hili na kuliishi kwa kuwashirikisha watu wenye mahitaji maalum katika shughuli mbalimbali za kijamii. Jina langu ni Habiba Mpimbita na nyuma ya kamera ni Karim Faida. Asante na usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea Faida Online TV.